I think hii issue ya Mpina kupigwa chini na CCM kwenye hiyo ngazi ya chini ya wilaya inaonyesha jinsi ambavyo reforms za uchaguzi zinahitajika hata huko CCM. Ngoja basi niwaambie jinsi ambavyo hapa as Marekani wabunge wanavyochaguliwa ndani ya vyama vyao. Hapa Marekani mbunge ile kuchaguliwa kuwa mgombea wa chama chake, kuna hizi kura wanaziita primary, yeah? Ile kuchaguliwa kuwa mbunge, kuwa mgombea wa ubunge wa chama chake kwa eneo hilo, kura huwa zinapigwa na wananchi wa kawaida. Sio lazima awe mjumbe, sijui awe sijui nani huko, sijui awe sijui mjumbe kamati kuu, no. Kura zinapigwa na wananchi wa kawaida wa eneo hilo ambao ni wanachama wa iko chama. So imagine kama labda jimbo lako lina labda wanachama wa chama chako 200,000, unaendaje kuhonga watu 200,000? Au labda kuna wanachama wa chama chako 500,000, unaendaje kuhonga watu 500,000 ili wakupigie kura? So hapa Marekani, yani it's like hata mbunge hana hata jinsi ya kuhonga ili aweze kuwa mbunge. Yani kwamba ni wewe unavyokubalika na watu wa hilo eneo ndio itakavyokuwezesha. Sio unamjua nani kwenye iko chama, sio unafahamiana na nani kwenye iko chama. No, ni wananchi wa lile eneo wanakubali au hawakukubali. Okay? Kwa hiyo hapa huwa kuna chaguzi mbili kubwa za wabunge. Ya kwanza ndio hiyo ya ndani ya chama chake ambacho still ni wananchi ambao ni wanachama wa yuko chama watampigia kura, na sio mtu yoyote mwingine ndani ya chama, ni wananchi. Alafu sasa ndo kuna ile general election sasa, ambayo kwamba sasa ndo watu wa vyama vyote wanapiga kura, wanamtaka nani. Na hiyo process hii pia ndio inayotumika pia kumpata mgombea urais wa chama chochote hapa Marekani. Nimeona hiyo picha ya Tundu Lissu ikionyesha majeraha ya risasi aliyoyapata kwa kuipigania nchi yetu ilivyowastua Watanzania wengi, kitu ambacho kimenishangaza na imenionyesha kwamba sisi Watanzania ni watu wa kusahau haraka. Yani kuna comments hapo, kuna watu wako in shock, yani kama walishasahau kitu ambacho alipitia Tundu Lissu. Watanzania tusiwe watu wa kusahau vitu haraka hivyo. Kitu kingine ambacho nilikuwa nataka niwaambie ni kwamba nimenote kwamba sasa hivi Watanzania wengi wako very sad. Yani watu hawana amani, hawana raha, wana masikitiko, wanaumia, afu wengi hawajui cha kufanya ili kusaidia nchi yao. Ngoja niwaambie kitu. Do not despair. Sijui kwa Kiswahili ni, lakini ngoja niwaambie kitu. Msivunjike moyo, msikose amani. Mungu ni mkubwa. Hakuna serikali iliyowahi kushinda nguvu ya umma. Tutapata haki, tutaipata haki yetu ya kuchagua chama tunachokitaka, tutaipata haki yetu ya kuchagua chama tunachokitaka na kukiondoa kwenye madaraka. Tutapata haki yetu ya kuchagua wabunge tunaowataka wa chama chochote kile, iwe CCM, iwe Chadema, iwe Chaumma, sijui nini. Tutaipata haki, tutaweza kuchagua viongozi tunaowataka sisi. Cha msingi ni kitu kimoja, lazima tuendelee kuongea kwa sauti hii moja nchi nzima. Lazima tuendelee kupambana, hakuna kurudi nyuma, hakuna ku give up no matter what.
Lazima tupate katiba mpya, lazima tupate reforms ili tupate hii haki. Katiba mpya itapatikana kwa sababu sisi Watanzania.
Sasa kama ulivyoweza kumsikia dada yetu Mange Kimambi kwa klipu yake ya kwanza ambayo ilikuwa imetengeneza hoja kuhusiana pia na wabunge, na huku akiwa anatofautisha kwa jinsi Marekani wanavyochagua wabunge wao, lakini pia na huko Tanzania manake kumekuwa na utofauti mkubwa sana. Na nafikiri kiuhalisia ni moja kati ya watu ambao wameumia sana mara baada ya Mheshimiwa Luhaga Mpina kuweza kupigwa chini. Tunafahamu kabisa kwamba katika moja kati ya washikaji zake wa karibu ambao Mange Kimambi amekuwa akiwasapoti kwenye harakati zake za kisiasa, basi ni Mheshimiwa Luhaga Mpina. Yani ni moja kati ya marafiki wakubwa wa mwamba huyo Mange Kimambi. Na kuhusu pia ishu nyingine ambayo pia dada yetu ameamua kuichoma na kuizungumza kama kawaida yake, yani yeye anaamini kwamba anachokisema ndo kiko sahihi na inabidi Watanzania pia wafuate kama anavyotaka yeye dada ama rais wa Instagramu Mange Kimambi. Aliongelea kuhusu ishu ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Mughwai Lissu mara baada ya picha ambayo yeye kama yeye anadai kwamba ilimuumiza sana na bado inaendelea kumtocha, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho anawashangaa sana Watanzania kujisaulisha kuhusiana kwamba na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo alishawahi kupigwa risasi katika nyakati tofauti. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho anaona kwamba bado inabidi Tanzania wahakikisha kabisa kwamba kuhusu swala la mwenyekiti Tundu Lissu inabidi wampiganie na wampambanie ili mradi haki iweze kupatikana. Kwa hiyo hapo ni kana kwamba unaona kabisa kwamba Mange yuko kwenye opposition ambayo yeye anaamini kwa hivi sasa ni moja kati ya watu ambao wako direct kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yani hata CCM ifanye vipi, Mange Kimambi since way back amekuwa katika kusherekea na kuipambania Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Yani tokea enzi za marehemu John Joseph Magufuli, Mange Kimambi licha ya yote aliyoyafanya John Joseph Magufuli hakuwahi kumsifia na hakuwahi kuwa upande wake. Kwa hiyo sishangae pia hata awamu hii ya Rais Samia Suluhu Hassan pia Mange Kimambi, Rais Samia hata afanye vizuri vipi na hata iweje, yani chama cha CCM hata ifanye kitu gani, Mange Kimambi ataendelea kuwapinga na ataendelea kuwakataa kama kawaida yake.